Biashara lazima itengenezwe. Sasa nataka alale chini kabisa. Si ulale chini.
Lala chini.
Kwa nini unakataa? Lala chini. Fungua hii maji. Maji hapa. Haka tu kidogo. Haka hii side nyingine. I hope hakuna mtu huko.
Hakuna mtu hapa, tuko safe kabisa.
Haya, songa huko. Damu inaweza kumwagikia.
Eh.
Ah, good. Haya. Babu anasema aje? Hello babu. Yes. Eh, Kevo tumepangana akaenda. Oh, mababu wamesemaje? Oh, niletewe mtoto mmoja kijana ama msichana? Kijana. Miaka ngapi? Oh, 12. Sawa sawa, wacha nitafute. Ah, siwezi choka babu. Ah, tunajua mimi sichokangi. Saa hii mahali imefika nikichoka si mimi ndio ndaumia. Kwa hivyo unatakaga mtu kama mimi? Ah, poa poa. Sawa. Acha nitafute msichana wangu mmoja juu jana alikuwa ameniambia amepata watoto 12 amepeleka container mahali tunakanga. Aende atafute kijana mmoja hapo. Oh, achukue huyo mwenye amevaa long ya jeans na amenyolewa side side. Aya, poa. Safi. Aya. Hey, Safi na Eric. Kujeni tu mahali tutapatania kitaeleweka. Lazima tujuane. Eric ananijua kama mama, Rafu ananijua kama auntie. Tutajuana vizuri, hatujuanangi. Eh, Lilian. Hello. Eh, Nelly, uko wapi mtu wangu? Oh, leo hujatoka, hujatokelezea? Okay, fanya hivi. Enda hapo kwa container. Kuna kijana ako na 12 years hapa amevaa jeans na amenyolewa side. Eh, kwa wale ulileta jana. Letea huyo kijana. Acha maswali mingi, maswali utaniuliza ikifika. Eh, poa. Ah, fiti. Nimekupea dakika 2. Harakisha. Sawa. Hello, babu. Eh, nimemwambia analeta. Okay, tunamsacrifice. Sawa. Eh, maji nilichota ile mto tuliniambia huko nisiende. Najua mimi hufuata sheria. Niko na maji hapa kwa kachupa. Eh, sawa sawa. Ah, poa. Okay. Eh, Nelly, kwani unioni?
Kuja. Kana nimalizia credit bure. Na umefika. Pitia huku. Bila. Umefika.
Nimefika.
Kaje mtu wangu. Utaendelea kuwa. Sina niangalia kama ni ule nilikutuma. Ako sawa.
Hapo sawa.
Hata siko poa.
Niko poa kabisa. Yeah.
Aniambie.
Kwani ile yeah, kuna mageni hivyo tu.
Mageni mpya. Hivyo tu aje.
Ndio nauliza hivi. Venye Kevo alienda Mombasa, shughuli ilienda through ama?
Nelly, nyamaza.
Yeah.
Ndio hii sasa shughuli tumeanzisha, lakini najua tuta succeed. Hakukwenda poa sana. Hakuenda venye nilikuwa nimetarajia, lakini bado niko na hope nitamake.
Okay. Okay. Na ile nyungu ilipeleka baharini kulienda aje?
Ile nyungu niliwaita tukafanyia mambo yetu tukaipeana iende, haikufika. Haikufika haswa, ndio maana nimekuitisha huyu mtoto.
Okay. Okay.
Ni story mingi. Ukinikumbusha maneno ya hiyo nyungu, nasikia akili yangu, yani nasikia kukua wazimu. Haikuenda poa. Okay, in short, nasikia wakina Rap walikuwa wanafuata hiyo lori nyuma.
Eh.
Kufika pale wakameki kuokoa watoto. Kufika mbele wakapata kama huyo msichana Mwanaisha hajaweka hiyo nyungu kwa katikati ya maji.
Yeah.
Wakachukua nyungu wakapasua. Watoto wakachukua hizo majina wakaweka kwa gari. But bahati mbaya ama mzuri, hata kama nasemanga mapema ndio best, yao haikukuwa best.
Eh.
Nilikuja nikaambiwa, na mimi nikakimbililia babu nikamwambia 1 2 3.
Eh.
Babu akacheza kama ye, akatuma paka, akachukua hiyo makaratasi, akaipeleka hapa Voi kwa ule Abdi.
Eh, kama yeye. Okay. Okay.
So hata venye tunaongea hivi karatasi zishafika huko.
Okay. Na huyu Rafa anatusumbua hivi akiwa kiwete.
Sasa kiwete Rafu hana scratch, hana stick, ana ndio unaona ni mimi pia nimeamka.
Anatembea na hizo stick. Wa?
Sasa tunataka kudili Rafu, Rafu mimi, Rafu mimi, Rafu mimi.
Wa, wa, wa.
Si ako na miguu, anaweza tembea.
Eh.
Sasa ni mimi na Rafu.
Na Rafa.
So tumeongea na babu, babu akaniambia huyo kijana ameacha stick, anatembea na mguu yake. So fanya venye nakuambia. Unajua hata si mganga anakufanyianga.
Eh.
Mimi ndio nataka nifanye peke yangu.
Peke yako.
Mimi ndio nataka ni sacrifice huyu mtoto ndio tupate kushika wakina Rafu.
Okay.
Mababu wanataka damu.
Okay.
But nimeambiwa wako safarini, lakini watanielezea baadaye wamefika wapi.
Kama anatembea si atatusumbua kabisa.
Hiyo isikusumbue Nelly.
Eh.
Hiyo isikusumbue.
Eh.
Rafu nimempangia mpango ingine, hata angejua hapo mahali yuko angetoka tu akuja aniombe msamaha.
Eh.
Hata angenipigia tu aniambia anti, mimi ni masarenda. Lakini sasa Rafu anataka kunionyesha kifua.
Okay.
Anataka kunionyesha ako na kifua na ni mtoto wa dadangu.
Kifua.
So lazima ni deal na Rafu,
Eh.
mimi na yeye.
Tutahope kutakuwa sawa.
Nyinyi msijali.
Kutakuwa sawa.
Si mimi ni Mama Shifuna na nyinyi ni wafanyakazi.
Yeah. Eh.
Hiyo siwasumbue hata kidogo.
Yeah.
Ni mimi, ni mimi.
Okay.
Na siwa sirudi nyuma. Na nikitoka asubuhi natokanga na miguu na mikono, siachangi kitu yangu yoyote nyuma.
Nakutambua. Okay.
Mimi niko sawa.
Okay. Ndio maana
So hebu nielezee, watoto ulifikisha vizuri?
nilifikisha vizuri, kulikuja watoto 12, kuja nikaweka kwa container. Yeah.
So venye umetoa huyu amebaki 11.
11.
But hakuna mtu ashakuja huko.
Hakuna mwenye ameingia hapa.
Okay.
Hapana.
Na mzee kijiji yuko tu.
Mtu kijiji yako tu. Oh, yeah. Ametulia tu.
Na kwa hivyo hata walikuwa tu wana hope hiyo nyungu ikifika Mombasa tuko sawa. Lakini usijali. Unaona hiki tunataka kufanya?
Eh.
Si majina zishafika kwa babu.
Yeah.
Tayari.
Eh.
Juu zingekuwa mbaya kama Rafu angepasi na aza afike na kwa Pastor Joshua.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio ingeharibika, lakini uzuri majina zimeenda wapi?
Okay. Zimeenda.
Sasa mimi mwenyewe sitawaambia siku na sitawaambia tarehe.
Mhm. Eh.
Kuna siku tu nitatumia kila mtu message. Kuna wakati ni mimi mwenyewe hiyo majina inarudi na yuko kwa nyungu tena.
Okay. Eh. Mhm.
Itapewa within, sijajua, sijaongea na babu, lakini ninajua itakaa sana.
Eh.
Mimi mwenyewe nataka nitoke Nairobi na nyungu nirudishe Mombasa.
Mombasa.
Na mimi mwenyewe nitaenda, mimi mwenyewe sasa silipi mtu na situmi mtu.
Mhm. Eh.
Nataka kuonyesha Raf, mimi huwa nimejiamini mimi mwenyewe, nataka niipeleke kwa maji.
Mhm. Wewe mwenyewe. Mhm. Wewe mwenyewe Mombasa. Yeah.
Na sitaki Rafu akufe.
Mhm.
Nataka tu Rafu akuwe wazimu.
Okay.
Lakini kwa sasa nataka kufanya hii sacrifice, nataka nipatane tu na yeye.
Eh. Okay.
Nataka nipatane tu na yeye, hata siendi kumuua.
Na yeye. Mhm.
Nikipata Rafu mimi mwenyewe najua mahali nitampeleka.
Okay.
Kuna mahali nataka nimpeleke, akae huko mpaka ile siku nitapeleka nyungu.
Mhm.
Ikishaingizwa hivi kwa maji, mimi mwenyewe niweke katikati ya Indian Ocean.
Yeah.
Mali Rafu yuko na Eric, si wataanza kucheka peke yao.
Yeah.
Unajua akishakuwa wazimu, na tena sitaki wakuwe wazimu akiwa Nairobi.
Eh. Mhm.
Nataka niwarudishe wapi?
Mombasa.
Mombasa.
Yeah.
Juu hata ni kama nitameki kushika Rafu,
Yeah.
nitajua venye nitamfanya. Either nimweke huku, either nimrudishe Mombasa.
Mombasa.
Si amejiona ana gari.
Yeah.
Hajaijuanga mimi kuwa na magari na mimi mwenyewe drive.
Yeah. Hajawahi jua.
Si ni driver na mimi ni driver.
Hajawahi jua.
Sasa nataka saa ile nitakuwa nikipeleka nyungu,
Mhm. Eh.
hata kama atatuma vijana, mwenye atajitolea amebeba mwili yake maji, anifuate nyuma ya gari yangu nimuonyeshe.
Mm. Eh. Itakuwa sawa.
So kila kitu itakuwa sawa.
Mhm. Mhm. Yeah.
Nelly.
Yeah.
Juu hiyo swali umeniuliza, Keva ameniuliza, mwenye sijaonana naye ni Lilian, lakini hata yeye nataka akuje tuongee, kuna mambo tunataka kupanga naye.
Eh. Mhm. Yeah, okay.
Juu sasa saa hii naita kila mtu peke yake peke yake.
Peke yake.
So unajua sipendangi kuwaweka pamoja.
Najua hiyo.
Natakangi kila mtu ajue siri ya mwingine.
Ya mwingine.
So huyu nataka tumfanyie sacrifice
Okay.
ili mambo yetu iende sawa.
Iende sawa.
Juu tukikosa huyu, alafu atatoboa atafika kwake, na sitaki afike kwake.
Mhm. Mhm. Okay. Kwake. Okay.
Rafu tuko naye leo hii, Rafu tuna deal naye bamba tu bamba tu bamba.
Mhm. Bumper to bumper. Yeah.
So tutafanya yale mambo tunafanyanga.
Mhm. Yeah.
Sibaba tu hapo kwanza. Aya, leta mkono, leta mkono wako. Kelea tu hapo hivi. Hii lazima tunawe sasa, nawa na hiyo ya mwisho sasa.
Yeah.
So Lilian, hapa kuna kazi.
Yeah.
Toa viatu, hizo viatu. Biashara lazima itengenezwe.
Mm.
Sasa nataka alale chini kaka. Si ulale chini.
Lala chini.
Kwa nini unakataa? Lala chini.
Mm.
Fungua hii maji. Maji hapa. Weka tu kidogo. Hata hii side nyingine.
Hakuna mtu huku.
Hakuna mtu hapa, tuko safe kabisa.
Haya, songa huko. Damu inaweza kumwagikia.
Eh.
Ah, good.
Mm.
Haya. Hii kazi tumemaliza. Mwaga tu, mwaga maji. Usikuse hiyo kitu Lilian.
Mm.
Haya, nataka tutembee. Tunampita.
Okay.
Huku, kuja nyuma yangu. Hiyo iko sawa. So, hii tumemaliza.
Mm.
Atakuja kuchukuliwa na mababu.
Okay.
Hata babu amepiga missed call sita. Hello. Yes, babu. Mhm. Mpaka kisu nimeacha tu hapa. Ah. Tuko na Nelly hapa. Unataka kumuongelesha? Sawa.
Hello. Tumemaliza.
Sawa.
Hadi kisu iko hapa. Eh. Pia yeye ako tu hapa. Ni sawa.
Yes. Oh, atakujiwa? Sawa. Okay, saa hii, saa hii. Sawa. Kwa hivyo tubaki hapa na Lilian na Nelly. Sawa. Okay. Sawa. Kwa hivyo mwili inakuja kuchukuliwa, tubaki tukifanya mambo yetu na Nelly hapa. Sawa sawa. Haya. Poa. Okay. Eh? Vijana wanakuja. Sawa. Okay. So anakuja kuchukuliwa.
Mhm.
Kuna mambo tunafaa tufanye hapa.
Oh.
Simama tu kama limesimama na mimi nisimame hapa.
Mm. Eh.
Kuna vijana wanakuja kumtoa.
Okay.
Hapa lazima tufanye maneno.
Maneno.
Haya, kwani narudi nyuma?
Mm.
Si nilikwambia anachukuliwa?
Okay.
Amechukuliwa. Unamhurumia?
Oh.
Unamhurumia?
Eh.
Kwa hivyo hujajiamini.
Nimejiamini.
Na kwa nini unastuka?
Nimejiamini.
Kwa nini unastuka?
Nimejiamini. Sikuwa natarajia hivyo.
Na si nimekuambia anakuja kuchukuliwa, unastuka ya?
Eh.
Hujaiona hiyo?
Sijaiona.
Sasa si ulikubali kazi, lazima tufanye kazi. Na hii ni ya kutushikisha rafu.
Yeah. Yeah. Mhm.
Hii tunapewa direction venye tutapatana rafu kwa njia. Rafu hatumtoi kwa nyumba.
Uko njia. Okay.
Rafu naenda kumhijack kwa barabara.
Okay.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Tupatane na yeye, amue mambo mangapi?
Mhm. Mawili.
Awachane na maisha yangu ama aendelee na mimi, na mimi nijue venye
Mhm. Mhm. Nitamfanya.
nitamfanya. Kwa sababu mahali imefika sirudi nyuma.
Yeah.
So hapa nataka, kuna kitu baba ameniambia niletwe hapa.
Mhm.
Kuna kitu nataka uweke hapa.
Mm.
Nitakwambia aje. Aje. Simama tu hapo na kuja.
Okay.
Hebu chukua hii. Simama pale. Najua sasa nakukinga.
Mhm.
Chukua hiyo. So nataka uiweke hivi. Uiweke hivi. Unaona venye nimeiweka?
Sawa.
Isishikane na hii.
Eh.
Alafu rudi uiweke hivi. Najua sasa nataka tufunge huyo mtoto.
Eh.
Alafu usungushe polepole ipite kwa hii hivi. Haya, ilete tuweke hapa katikati. Hiyo sasa tumemfunga. Weka chini.
Okay.
Sitaki kuwe shida kwako.
Eh.
Haya. So mimi niko sawa.
Eh.
Sijui kama uko na maneno mengine.
Mimi yenye tu naweza sema kwanza tulindane na huyo Rafu. Yeah. Hiyo tu.
Unaweza jitolea.
Kabisa. Kabisa.
Unaweza jitolea tuende mission. Juu leo kuna mission.
Kabisa. Kabisa.
Unajua sikuwa nataka kuweka juu sijui uko aje.
Eh, mi kwangu niko sawa.
Uko strong.
Niko strong kabisa.
Ujue hapa kuna gari ngapi?
Mhm. Mbili.
Ile lori yetu ya kusafirisha watoto si unaijua?
Naijua.
Hiyo lori ndio wameweka watoto, wakaweka driver mwingine.
Watoto. Okay.
Driver venye aliwaona, unajua aliruka akatoroka, akaacha lori.
Akatoroka. Mhm.
Kevo naye unajua alienda Mombasa, akaenda akaona tako kwenye dera.
Eh. Mhm.
Naye pia wakati aliona kimeumana akaruka akafanya nini?
Akatoroka.
Akatoka.
Okay.
So lori yenye na huwa nasafirisha naye watoto saidi za Mombasa, hiyo ndio wamechukua tena wameweka watoto,
Mhm. Yeah. Eh. Watoto.
wakapewa driver mwingine, alafu akapeleka hapo kirere yake.
Mhm. Eh.
Ati mimi najua mahali ya watoto area yenye wametoka.
Wametoka.
Si nilikwambia Rafu anatuchunguza sana.
Sana.
Sasa ameambiwa venye unajua lori kae mbele na wewe nyuma.
Mhm. Mhm. Nyuma. Mhm.
Sasa sijajua wamefika wapi na sijui wanaachania distance inatoshanaje.
Yeah.
Ndio nataka sasa leo
Oh. Mhm. Yeah.
kuna watu nimechakua kwa grupu yangu, nataka tuende tu hijack Rafu.
Eh. Okay.
Utamake.
Nitamake.
So nikukuchia na kani pale, hakuna ja mkono na si ati Rafu tunaua kwa siwezi jua kama amepewa mapolisi, ile kitu sijajua, sijui kama ako na escort ama ako na nani.
Eh. Eh. Niko sawa. Mhm. Mhm. Eh. Eh.
Ndio maana nataka watu wakujia, na ukijua utaokopa, mi mwenyewe pia nitakuwa sawa juu nimejitolea, either mimi nikufe ama Rafu aku kwa watu wangapi?
Okay. Na kujihami. Mhm. Ah. Mhm. Akufe. Wawili.
Chisaka na Eric wachana naye, lakini najua obvious
Eh. Mhm.
hawa watu tutawashika leo.
Oh, lazima tushike. Niko strong kabisa.
Uko strong.
Kabisa.
Sawa, ile kitu utafanya, fanya hivi,
Mhm. Eh.
utarudi home, enda ukule,
Eh. Mhm.
enda ulale.
Yeah.
Ikifika saa hii tuko saa 10 na 28, ikifika saa 1 na 45 simu usinipigie.
Eh. Mhm. Okay.
Si niko namba yako na uko na ile simu yako ya touch umeacha kwa moto.
Eh. Eh, niko nayo. Eh, iko kwa moto.
Ndio nimeambia kila mtu akuwe on.
Eh.
Sasa nitakutext nikuambie pin location na kupinia.
Mhm. Mhm. Okay.
Mimi mwenyewe nitakuwa mahali nitakuwa nimeelekezwa, hapo ndio wanapi.
Mhm. Wanapita.
Sasa nyinyi mtakuja nikiwapea position, kila mtu nitampea position.
Okay. Opposition.
Hata kama tutakosa watoto, bora tu nipate raha.
Mhm. Rafu. Yeah.
Na ile kitu utafanya hata Kevo nimemwambia, nilisahau kumwambia nitampigia.
Mhm.
Usifanye mistake umshoot. Mimi sitaki akufe kwanza.
Okay. Okay.
Mimi niko na haja ya hawa watoto wakuwe wazimu.
Oh.
Na wakuwe wazimu wakiwa kaunti ingine, sio huku.
Eh. Eh.
Waniachie
Mhm. Mhm.
waniachie huku. Sawa?
Mhm. Okay.
So wewe unaweza enda hivi na uende ukiangalia.
Okay.